Breez Online TV, the world comes to you.
Mharibia mawazo yake. Sasa huyu sheria inamlinda na ana haki ya kuchukua hatua za kimahakama na wewe ukawajibika kwa mujibu wa sheria. Mjadala unakuja, tujipange. Na najua wako rafiki zangu wengi sana ambao kimsingi huwa ni wanaongoza kupromise kuoa, akiwemo na Diamond. Wana ID tu kuoa kuoa kuoa. Sasa nataka tujipange. Inawezekana siku moja wale wote walioahidiwa wakaenda mahakamani na wakapata haki yao. Na lengo letu sisi sio kuwabuguzi watu. Hili jambo tutajadiliana wote. Na wananchi mkisema hili jambo halina maana, mheshimiwa mkuu wa mkoa usihangaike nalo kabisa yani. Sasa msiniulize idadi ya watoto wa mtaani mbona wanaongezeka. Ukiniambia jambo halina maana kabisa, mheshimiwa mkuu wa mkoa usihangaike nalo. Msiniulize swala la vibaka kuongezeka. Msiniulize swala la mmomonyoko wa maadili. Maana haya yote ni matokeo ya mahusiano mabovu. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wengine wako ofisini ana hasira tu. Kuna wengine akimwona mwanaume anakasirika kabisa yani. Kinachomuuzi nini? Ana reflect maisha aliyoyapitia na mateso ya mahusiano aliyokuwa nayo. Kuna wengine wamegoma hata kuolewa, maskini ya Mungu. Kuna wengine wako na watoto wanahangaika kuwalea peke yao kwa sababu ya mahusiano mabovu waliofanya nini? Waliopitia. Na wengine wametoa mpaka mimba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hili jambo linahitaji mjadala mpana zaidi, mjadala ambao sisi, kuna baadhi ya system, nilikuwa nafanya mahojiano pia na ndugu zangu wa Voice of America, kuna baadhi ya system zinaonekana huko duniani wanafanya vizuri. Sasa dunia inashangaa kumbe Tanzania wanaweza wakaanza mfumo ambao wao walishakapiga hatua. Nikuulize tu swali. Yule unayemwahidi, na wengine wanadanganya mpaka nafikia hatua anasema tuzae kwanza na nitakuoa. Anapoingia kwenye gharama ya kuzaa mtoto alafu ukamuacha, manake tayari umeshamuingizia doa kwenye mahusiano, anakataliwa asiolewe na mtu mwingine kwa sababu tayari anahesabika ni mtu aliyefanya nini? Aliyezaa. Kuna wengine mmezaa alafu watoto wanakataliwa kwenye familia. Siku ya baba amekufa, unaenda hata kuweka shada mnakataliwa. Yaani mtoto hatakiwi kuaga hata mwili wa baba yake, hatakiwi hata kuweka shada kwa sababu hatambuliki, mliyafanya haya mambo siri. Sasa mtu mmoja akasema bwana, unajua haya mambo ni private, sasa kwa nini unataka kuambia? Sikiliza, mambo haya yangekuwa private tusingekuwa na first lady. Yote manne, la kwanza ile wazo ni nzuri, tumeichukua na sisi tutachangamkia hiyo fursa ya kuhakikisha kwamba walimu walioko kwenye mkoa huu ambao hawajapata kazi, kwa sababu usije ukajikuta unaondoa walimu wako wote, lakini na wale wengine wenye nafasi hiyo tutaweza kuwasiliana na, kama nilivyosema kwamba Wizara ya Mambo ya Nje itatusaidia kuratibu vizuri. Kwa hiyo ni kujitokeza kwao tu, wakiona kule ni mbali wanaweza wakaanza katika nafasi ya ofisi ya mkoa kupitia afisa elimu wetu wa mkoa, alafu wakapata taratibu zingine zote. Lakini la pili ni swala la kampuni ya usafi, tulishawaambia wanajiandaa kwa sababu tunatamani tuwe na usafi ambao endelevu. Hatutaki kuwa na usafi wa matukio, tunataka tuwe na usafi endelevu ili jiji letu libaki kuwa safi. Rais wetu ameshatuonyesha mfano, kwa sisi hatuna budi kuendelea. Lakini mfahamu tu swala la usafi hili ni tabia, na nyinyi wanahabari mna nafasi kubwa sana kusaidia kubadilisha tabia ya wananchi. Kwa tuwaombe na nyinyi katika nafasi zenu mtumie kama sehemu ya kuhamasisha wananchi. Sio lazima mpaka kampeni ianzishwe na mkoa au ianzishwe na wizara au ianzishwe na serikali kwa maana rais, lakini hata nyinyi wenyewe kwenye vyombo vyenu vya habari mnaweza mkatengeza ka program kana kuongelea habari ya usafi ili kuwafanya watu wote wazidi kuwa aware na swala la usafi na umuhimu wake. Lakini pia muongelea swala hilo la usafi ni kwamba mkakati huu upo, ni wa kuendelea. Hasa la mwisho lile la watu wa bodaboda ni kwamba vyombo vilivyotoa maelekezo vitoa maelekezo ambayo yako clear kabisa. Kwa hiyo wao wafuate tu hayo maelekezo na kuhakikisha kwamba yanatekelezeka kwa wakati, kama ambavyo mambo sasa atakapoona inafaa anaweza akatoa tena maelekezo mengine. La mwisho lilikuwa la nini?
Mpango wako ule wa kuwaita wale wanaume ambao wanawalaghai wanawake.
Kwanza nilichofurahi ni kwamba kwenye hili jambo linagusa maisha ya watu wengi sana. Kwa sababu nilipata nafasi pia kupitia Qur'an nikakuta kumbe kuna maelekezo maalum. Lakini nimepitia Biblia pia kuna maelekezo maalum juu ya habari ya kuoa na kuolewa. Na watu mfahamu tu kwamba matatizo tunayoona kwenye jamii yanaanza katika ngazi ya familia.
Kama baba na mama hawajakaa vizuri, utajikuta na watoto waliotupwa barabarani, kuna watu wametoa mimba, kuna watoto wanaotumia madawa ya kulevya, kuna watoto wanaingia kuzaa katika umri mdogo, kuna majambazi wanatengenezwa, kuna hao watu wanaobaki kutukana wenzao tu kwenye mitandao. Yani ni matokeo ya familia. Maanake kama hakuna mambo yaliyokaa vizuri katika hii ngazi, utajikuta hapo unajiuliza sasa huyu anayetukana kwenye mitandao ametokea wapi? Lakini kumbe ni matatizo ya kwenye familia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukashughulika na hili jambo la familia kwa kiwango kikubwa, ili litusaidie kujenga jamii na nchi iliyostaarabika yenye kutakiana mema usiku na mchana. Ukisoma sheria Cap namba 29, sheria ya ndoa, kifungu cha 69, 70 na 71, ni kosa. Tena ukienda cha 71 kimeweka wazi ya kwamba unaweza pia hata ile zawadi aliyopewa mtu kwenye mahusiano ukaidai mahakamani na ukalipwa. Kwa hiyo kama kuna mtu alihonga ST alafu akaenda kwa ajili ya niaba ya kumuoa yule mtu, alafu yule mtu akaingia mitini, ana uwezo wa kwenda mahakamani na akaidai ST yake karudi. Na sheria imeweka wazi ya kwamba ndani ya mwaka mmoja hiyo kesi lazima imeshafunguliwa na imepatiwa majibu. Sasa niwaambie wananchi, SADC imeisha vizuri. Sasa tujipange, na sisi tunajaribu kuangalia muda mwafaka, tutatafuta vyombo vyetu vya habari na tutafanya programu hii kuwa live, kurusha mjadala wa haya mambo ya mahusiano. Kuna watu wengine nimewasikia na moja ya channel moja ya BBC walivyonihoji wakasema wengine sasa tuko kwenye imani ya kidini tunaruhusiwa kuoa watu wanne. Sisi hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa mujibu wa msingi wa imani. Hatukatazi kuoa idadi ya watu kwa msingi ya matakwa yako wewe na uwezo wako, ya mapenzi yenu. Oa kadri utakavyo, hata kama ukitaka kuoa watu 800 oa. Lakini sisi tunachokisema, usiweke promises ambayo mtu anajiandaa kuolewa na wewe, anaanza kupanga mipango ya ndoa, inafika hatua mpaka na ndugu zake wengine wanachanga mpaka na send off na nini, unamvisha na pete. Anatumia akili yake na muda wake na mawazo yake yote kwenye yale mahusiano, miaka 3, 4, 5 akihangaika tu. Alafu mwisho wa siku unakuja kuingia mitini.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.